Bwana, ni tarehe ya 14 ya mwezi Novemba. Karibu tuzungumze kimichezo kupitia Mahabusu. Mimi naitwa Justa Julius, Raymond Elias pamoja na Juma Shabani. Tuko hapa kwa siku leo kuhakikisha tunaendelea kupiga stori zile za kijiweni, zile za kimichezo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vyetu vile vya kahawa, mambo ambayo yanakuwa yanazungumzwa, basi na sisi tunapata wasaa wa kuyajadili yale ambayo yanaendelea. Lakini kwenye kuyajadili huko tuko sambamba kabisa na PMBet ambao hawa nao pia wako sambamba na sisi kuhakikisha tunayadiscuss yote kwa pamoja haya kwenye mahabusu ya michezo na kuhakikisha wanalisimamia hilo vizuri. Wanaendelea kutoa Toyota IST kila baada ya wiki 5, na ile wiki ya 5 ndo siku ya leo. Leo ni ile siku ambayo Toyota IST inatoka. Kwa hiyo kama umebashiri kupitia PMBet, kama umetengeneza mkeka kupitia PMBet kwenye website ama kwenye ile USSD number ambayo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli, basi fahamu leo una nafasi ya kujishindia Toyota IST, na inapotimu majira ya saa 2 kamili za usiku, huo ndio muda ambao unatakiwa uwe live kabisa. Nataka niseme uwe lelelele.
Maana yake nini?
Lelelele. Yani uwe sharp sharp yani.
Unaweza ukaitumia tu, ila ingetoka kwa mwanangu pale ningeshtuka, lakini ikitoka kwako si inasui uongo.
Yani usizembee zembee. Ungeshtuka.
Bila shaka.
Mbona pale Mimi nakwambia katika siku ambazo umemchanganya Juma leo umemvuruga.
Vitu vyangu bwana.
Ushaikutana na mechi ambayo yani mwalimu anafika uwanjani yeye mwenyewe anasema tu wachezaji nyie kafanyeni inavyowezekana, ila mimi tayari hapa sina ninachoelewa. Ndio mwanangu hapo ushamvuruga leo.
Ndo Juma hapa. Ah, bwana we. Kilichokuvuruga nini Juma?
Kuna line moja inasema ukinivuruga unakivuruga kichwa cha chini. Umeelewa? Kwa maana ya kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Umeshanisoma? Si ndio?
Hutaki.
Ehe. Ah, yani unajua najiuliza kwenye hiyo koti yake alafu na anavyoibaka hapo. Ehe.
Ndo mfano huo.
Mwanaume ni kichwa cha familia.
Kwa hataki kuvurugika.
Ni kichwa cha familia. Yes.
Sasa kichwa cha chini kivipi?
Na wewe ndio umemvuruga.
Na hakitakiwi kuumia. Wewe ukipigwa konzi unaisikiaje kwenye kichwa?
Hapo inauma.
Au sio?
Kwa mimi nimekupiga konzi.
Uzuri umependeza bana.
Asante.
Sema leo shot ya Juma itakuwa hivi. Naomba na screenshot yake ikiwa hivi naitaka. Naitaka kwa sababu mara ya mwisho kumuona amevurugika hivi sikumbuki ni mwaka gani.
Juma,
Basi kwa hisani yangu tusimama hata nikuone hata kidogo tu.
hapana.
Kwa sababu bahati mbaya mimi
Kidogo basi usifanye hivyo.
Hapana.
nimeingia nimewakuta tayari mmeshakaa kwenye
Tunakuomba bana,
Hapana.
seti hapo.
tunakuomba Justa.
Nipeni hela.
Kidogo bana.
Nipeni hela.
Shingapi?
Simu tumeacha pale.
Ah, nipeni tu hela.
Sasa hivi
Yoyote ile.
Yoyote.
kuna Mtanzania gani anatembea na hela sasa hivi?
Yoyote.
Aje mimi naweza nikawa nimetembea na chochote kitu bana. Kwa hisani ya kusimama tu, wewe simama bana.
Imeisha. Alikuwepo Mama Shea jana eh? Nilimwona Mama Shea alikuja. Mnamjua Mama Shea?
Yes, alikuja. Nilimwona.
Ana kanuni yake ile. Kanuni ni simple sana. Kwa hiyo mkitaka nisimame tena mnanipa hela nyingine nasimama.
Basi kumekucha hapo.
Na unataka ukajenge? Unataka ujenge hapa hapa.
Bwana, sawa. Karibu sana kwa wewe pia unayotazama tuzungumze ya kimichezo sasa. PMBet leo anatoa gari, lakini msisahau hilo ndio kubwa ambao tunatakiwa tuendelee kuwakumbusha watu, lakini na nyinyi pia muishi nalo.
Of course, of course.
Ngoja kwanza ni hifadhi langu. Tunatakiwa tuishi nalo kufahamu ya kwamba PMBet leo wanafanyaje? Wanatoa Toyota IST mpya. Kwa hiyo kama mbeti umefanyaje, unakuwa tu karibu na PMBet. Leo hii tutakuwa live hapa hapa PMTV. Sawa. Lakini tukianza sasa kwenye stori zetu za michezo leo hii, bwana Moussa Camara inaweza ikawa ni taarifa mbaya zaidi kwa wanasimba kwa ripoti ambazo zimeendelea kutoka kwa mchana wa siku ya leo. Inasemekana ya kwamba Moussa Camara anaenda kukosekana kwa takribani wiki 8 kutumikia ndani ya kikosi cha Simba. Moussa Camara kukosekana wiki 8 ndani ya Simba inaenda kupunguza nini, Ray?
Well, nafikiri kuna kitu ambacho kilimfanya Moussa Camara aweze kuwa chaguo nambari 1 kwenye kikosi cha klabu ya Simba na YAKOUB SULEIMAN kusajiliwa kama backup. Nafikiri kwenye analysis huwa tunazizungumza na tumezifanya mara nyingi, ubora wa Moussa Camara ping ping, lakini experience ambayo yuko nayo, exposure ambayo yuko nayo, yule ni timu ya taifa ya Guinea.
Yupo na mechi anacheza na anaanza mechi nyingi, lakini pia kafika mpaka fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, which kwa YAKOUB SULEIMAN ndo kwanza anaanza kucheza michezo hii mikubwa akiwa na klabu ya Simba baada ya kujiunga na klabu ya JKT. Simba inaenda kumiss experience ambayo yuko nayo, inaenda kumiss exposure ambayo yuko nayo, lakini pia inaenda kuongezeka kwenye ile wimbi la klabu ya Simba ambalo limekuwa nalo tangia msimu huu umeanza, kwa sababu tunakumbuka kwenye msimu uliopita wale central defenders wao waliokuwepo, Shemalon Fondo alikuwa regular starter, lakini sasa hivi hayupo ndani ya klabu ya Simba. Abdulrazak Hamza ambaye alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha Simba, sasa hivi tunaona naye majeruhi anamweka nje. Lakini pia tutaenda kwa Mohamed Hussein ambaye alikuwepo ndani ya klabu ya Simba, ambaye alikuwa anacheza upande wa kushoto, sasa hivi hayupo Simba, yuko Mligo. Amebaki Shomari Kapombe kwenye ile back four ambayo ilikuwa ndo inaanza kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo ile ya backline, na maana ni almost wote wapya kasoro Kapombe. Na inachukuaga muda sana kuseto ama kuweka defense ambayo inakuwa inazungumza lugha moja, kwa sababu wanahitaji muda wa kucheza pamoja na kuelewana. Kwa hiyo ni kwa namna fulani ukiangalia na hii nahisi inaenda kupunguza ile maelewano, na inawezekana kama ligi yetu ingekuwa ni ile ligi ambayo ina timu labda 6 kama Yanga au hata 7, tungeona Simba angekuwa exposed. Tumeona Simba wakicheza kwa michuano ya kimataifa na Gaborone, jinsi ambavyo walikuwa exposed, ikawafanya mpaka Simba waweze kumsajili meneja wao Dimitar Pantev. Lakini pia tumeona kwenye mechi dhidi ya Young Africans walivyocheza, jinsi ambavyo walikuwa exposed kwenye ile mechi ambayo Young Africans inashinda goli 1-0. Lakini kwa vile tupo kwenye ligi ambayo kuna vilabu ambavyo kuna madaraja tofauti sana kati ya Simba na hao wapinzani wake wengine, tunaweza tukajificha kwenye hicho kivuli. Lakini ligi yetu ingekuwa ni very competitive, tuna timu au 7 ambazo ni very competitive, Simba ingekuwa very exposed haswa mwanzoni mwa msimu, kwa sababu nimezungumzia wanne, lakini pia mwalimu ni mgeni, wachezaji wengine pia ni wageni. Kwa kuna factor nyingi ambazo zinasema defense ya Simba ikiwa tested enough, nafikiri inaweza ikawa ina chip in goals for fun.
Okay. Nini ambacho Simba sasa wanaweza kukipata kwa baada ya kwenda kusimama golikipa nambari 2? Hapa namzungumzia Yakub.
Ina maana ukipiga mahesabu ya wiki 8 mpaka 10, si ndio? Ni miezi miwili, kwa maana ya kwamba mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mpaka na nusu ambao wa 11 ambao tuko nao kwa sasa. Na kilichopo ambacho kinachosemekana ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sports Club upo kwenye majadiliano dhidi ya timu ya Moussa Camara kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafikiana maafikiano ya mwisho wa kuvunjiana mkataba. Lakini kinachokwamisha ni kwamba upande wa Camara, kwa sababu wenyewe hawana shida, wao lengo mchezaji apone ili aweze kufanyaje, aweze kurejea uwanjani. Lakini kwa upande wa Simba wana mahitaji mengi ya zaidi makubwa. Inawezekana umeona Yakub kwenye upande wa mashindano makubwa kuna namna ambavyo anavyo miss, lakini hata ile test ambayo ametupa Moussa Pinpin Camara kwa msimu wake wa kwanza, na ukija ukianza kumcompare pia na YAKOUB SULEIMAN, kuna madaraja mawili tofauti ambao wako nao hawa magolikipa, kwa maana kwamba transition ya Simba tumeanza kuizoea ikianzia kwenye upande wa goalkeeping, kwa maana build up, anaanza mtu mmoja anakuja wa pili mpaka mpira unaenda kwa upande wa washambuliaji, lakini ni kitu ambacho kwa sasa hivi hakipo. Ina maana hata YAKOUB SULEIMAN mara nyingi akiwa anarudishiwa mipira hana ule utulivu wa kusema kwamba anaweza akakaa na mali akaanzisha moja inaenda kwa mwingine, timu inaanza kutoka ikiwa mdogo mdogo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwalimu pamoja na falsafa ya Simba wanahitaji kuwa na golikipa aina kama ya Moussa Pinpin Camara. Sofa kwa sasa wanaye Yakub ambaye anafanya vizuri, ameconcede goal moja mpaka sasa hivi kwenye upande wa ligi, lakini kuna kikubwa zaidi ambacho anachokihitaji kwenye upande wa eneo la goalkeeping.
Okay.
Lazima kuwe pia kuna ile challenge ya ushindani, kwa sababu ukimtoa Yakub nani unaweza ukaanza kumfikiria ambaye anaweza akaja akawa replacement nzuri ya YAKOUB SULEIMAN. Kwa hiyo na ndio maana kasajiliwa Yakub, kwa sababu ukiangalia Simba inawezekana Simba ndio timu ambayo yenye magolikipa wengi, unajua.
Hussein Abeli, huyu mbona niangalia hivyo? Huyu mbona ameniangalia hivyo kama yani kama nimemtaja Hussein Abeli, yani ananiangalia kama hii, huyu vipi?
Imenitoka.
Skipa wa Simba.
Hussein yupo, anaenda msimu wa ngapi sasa hivi? Watatu, si ndio?
Lakini nyanda ya Simba.
Lakini hajawahi kufikirika hata kama chaguo namba 2 kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo kinachotokea kwa sasa, timu ya upande wa Moussa Pinpin Camara wanahitaji kama Simba watakubaliana wavunje mkataba, basi walipwe kile ambacho kilichopo kwenye upande wa mkataba.
Hivi kasumba ya Simba na magolikipa na kuvunjiana mikataba, mbona kama yani imeshaanza kuwa kama tabia, yani imeshaanza kuwa tabia.
Inaanza kuwa kawaida.
Tutaenda kule golikipa Brazil Ambaye alimsajili akafanya naye Jefferson, akafanya naye mazoezi, lakini juu kwa juu.
Jefferson.
Huyo akaondoka.
Akaja huyu Ayub Lakred, naye majeruhi kata jina. Aishi Salum Manula majeruhi kata jina. Sasa hivi ikitokea tena kwa Moussa Camara Ping Ping, ina maana itaanza kuwa sasa ni tabia, imekuwa ni trend, kwa sababu ndani ya hii misimu mitatu mpaka minne, yani kama kwamba jamani tunafanyeje fanyeje hapa, na inataka kuwa tabia.
Yaani kama kuna kamzimu fulani hivi Aishi Manula kanawatesa Simba bado.
Na of course club yenyewe ina assess kwamba okay, kwa mimi unavyomuona mimi nahitaji mtu mwingine, lakini pia tunakaribia dirisha dogo. Kwa hiyo inawezekana kwenye mahesabu ya kwamba tukimkata jina sasa hivi dirisha dogo tutakuwa na uhakika wa kupata golikipa mpya ambaye anawezekana akawa na standards ambazo sisi tunazitaka. Yakubu anafanya vizuri sana just, lakini is he at the level ya kuwa nambari 1 wa klabu ya Simba? Kwa sababu hii tu kwenye timu ya taifa watu wanaanza kujiuliza question marks, wanajiuliza kwa sababu kuna mistakes ambazo wanazo. Na hii sio kama ni golikipa mbaya, lakini kuna ile kwamba ukishakuwa kwenye timu kubwa, ametoka JKT tukaenda klabu ya Simba, kuna ule uwalakini, kuna zile question marks ambazo zinakuja kichwani. Oh, niko Simba. Inawezekana ana uwezo mzuri, lakini ile kuna uwalakini ambayo yuko nayo, na akipewa muda inawezekana akafanya vizuri. Lakini ukisema Simba inatakiwa kwenda na Yakubu Suleiman msimu mzima, wewe utakubali?
Sema kuna kitu ambacho mimi nachokiona kwa sababu
Kwenye ligi utaweza ukakubali, kimataifa.
Kwenye ile ukienda kimataifa bado lazima bado kuna kitu utakuwa unalaka.
Simba kumkata hapa Pinpin Camara, nadhani hata kila kiongozi akipewa hili swali aweze akajifikiria mara mbili, kwa sababu kwenye dirisha kubwa tu la usajili Simba hao walikuwa wanamhitaji Issa Fofana.
Lakini kama
Lakini pia mwili wake umekuwa wa vioo sana.
tunasema
Kilichoshindikana kwa Issa Fofana ni kwamba pesa ambayo aliokuwa anahitaji ilikuwa ni nyingi zaidi, si ndio? Na Camara sio kwamba anaondolewa kwa sababu ya majeraha ambayo yuko nayo kwa sasa. Hapana. Kuna sababu nyingine tofauti na majeraha ambayo Camara yuko nayo kwa sasa.
Au ile ya ngoma vipi, imechangia nini?
Pengine walisha nini ya ngoma
Je, na ngoma au walishasamehe?
Kuna hizo, lakini
ile walivyo nini walizinguana
kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatajwa nje ya uwanja kutoka upande wa Musa Pinpin Camara, lakini inawezekana hivyo vyote wamevicombine kama sehemu ya viongozi.
uwanjani si kawaida hiyo. Nini hicho ambacho kilikuwa kinatajwa?
Hebu sema ulichofanya.
Nini kilichokuwa kinatajwa?
Hebu kizungumze na sisi tukijue.
Si vingi ambavyo vinavyozungumzika nje ya uwanja Justa.
Ndo vipi?
Tutajie.
Tutajie vichache tu.
Nitakutajia kimoja. Mechi ya 2-2 dhidi ya Coastal Union.
Kwamba
Baada ya kuitwa na Magoli mara tatu. Sasa hivi unakumbuka Magoli sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sports
Ya wakurugenzi.
okay.
Club. Umeelewa? Yaani haikuwa bahati mbaya Magoli kumuita Camara mara tatu. Kwa hiyo ukikompare na sasa hivi kilicho hichi, kwa sababu alimuita
Alimuita kwenye mechi ya Yanga.
ilikuwa ni Coastal Union.
Sio ile mechi ya Yanga ile ya Kijili.
Ile imeenda 2-2 sawa. Hapa katikati wakacheza mechi moja, afu iliyofuata kwa alianza kumuita hapa ya Coastal Union.
Akataja hadi anakotoka.
Kwa ile iliyofuata pia
Alisema nakujua unapotokea. Bwana sijui kuna mikwala mingine inaogopesha.
umeelewa. Kwa hiyo ina maana kwamba yaani mpaka kusikia mtu anakuita hivyo mara tatu tayari kuna jambo kalisikia ama aidha kafanyaje ama
Alafu sasa hivi ndo mwenyekiti wa bodi.
Kalithibitisha.
kaliona. Kwa hiyo
Basi sawa. Kwa wakati huu hapa mimi nikukumbushe tu ile draw kubwa ya gari Toyota EST inatoka usiku wa leo. Hakikisha unakuwa na simu yako ambayo imejaa chaji. Hicho ndio kitu cha muhimu. Leo siwezi nikakwambia nenda kabeti, nenda kabeti. Ishapita hiyo. Leo lazima gari itoke, waliobeti wapate. Sasa kesho unafunga majeshi mengine. Kama wao unajua wiki hizi 5 zilizopita umezembea, kesho ndo siku ya kuanza wewe pia upya unahakikisha kwamba ID namba yako haikosekani kwenye nafasi 30 za juu za leaderboard ya Super Sport kila wiki, ili uwe na uhakika zaidi. Hakikisha kila wiki ID namba yako iko juu pale, iko juu, na ikiwa juu ina maana umepata pesa. Kwa hiyo faida ni kwako, alafu mwisho wa siku unakuja kushinda tena Toyota EST kama bahati ukiwa nayo.
Leo tarehe ngapi? Tarehe
14.
14.
14. Baada ya Boxing Day siku kama 2-3 anapatikana mshindi mwingine wa gari ya aina ya Toyota ST.
Mtu ana unbox ya ST
Baada ya Boxing Day kama siku 3. Kwa hiyo inawezekana una bwana wako umemuona boya kwenye Boxing Day hajatisha chochote, ila baada ya siku 2-3 kuna mzigo atakuja nao pale.
Krismasi imepita, unaona ndo huyu mwamba vipi huyu? Bwana we.
Na hiyo ndio sehemu ya kupima kama una mapenzi naye au hauna
au mgaigai.
Au hauna.
mapenzi naye.